Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa Harmonize, nakumbuka kabisa kwamba Harmonize bwana amepitia mambo mazito. Kuna kipindi kuna video zake ambazo zilisambaa mitandaoni, video ambazo inasemekana kwamba alikuwa akimtumia binti wa Kajala, namzungumzia Paula. Kipindi hicho alikuwa pia yuko katika mahusiano na mama mtu, namzungumzia Kajala mwenyewe. Sasa kutokana na hayo yote ni kwamba Paula bwana inasemekana kwamba alisend zile video kwa Rayvanny and then Rayvanny akazivujisha na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku mambo yakawa chembo ile mitandaoni. Sasa ile situation ni kwamba inasemekana kwamba lile lilikuwa ni kosa kisheria na Harmonize alikuwa ana uwezo wa kuwachukulia hatua za kisheria kwa sababu kuvujisha privacy ya mtu, video zile zilikuwa ni za watu wawili. Sasa je, mpaka zimefika mitandaoni, ni nani aliyezipeleka mitandaoni? Kwa hiyo lazima kungekuwa na mtu ambaye angewajibishwa, lakini kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ni kwamba alitangaza kwamba atachukua hatua za kisheria na management pia, nazungumzia Mjerumani, meneja wa Harmonize alishasema kwamba hilo swala linafanyiwa kazi, wanasheria wako behind the scene wanalifanyia kazi kuhakikisha kwamba watu wanawajibishwa waliohusika katika hizo mambo. Lakini sasa kwa mujibu wa Harmonize hivi karibuni alipata dili na moja kati ya kampuni za streaming. Sasa katika ile dili, katika ile press conference ambayo alifanya Harmonize alizungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia ni kuhusiana na hiyo situation nzima ya hilo swala zito ambalo lilimkuta wiki chache zilizopita au miezi michache iliyopita. Lakini sasa Harmonize kwanza kabisa amekubali kwamba ni yeye. Ni yeye na zile video zilikuwa ni yeye, of course hakusema directly, lakini amesema kwa jinsi alivyokuwa anaelezea ilionyesha kwamba kama vile amekubali hilo swala, lakini akaelezea kwamba je, ni hatua gani za kisheria zimechukuliwa au kuna mpango upi sasa ambao yeye anataka kufanya kwa hayo yaliyotokea. Kwa hiyo amesema kwamba hawezi aka revenge. Hawezi aka revenge, hawezi akarudisha kisasi, hawezi akachukua hatua yoyote ile, ni kama amewasamehe wote waliomfanyia hayo mambo, kuvujisha picha zake za utupu na vitu vingine kama hivyo. Yeye amesamehe kwa sababu iwapo kama yeye ange revenge wakati mtu alikuwa na mahusiano naye, ina maana kwamba yeye mwenyewe pia hawezi akakosa video za yule mtu ambaye alikuwa katika mahusiano naye, lakini ange revenge ingeleta shida zaidi. Kwa hiyo yeye mpaka ameamua kwamba mpaka kwenda polisi na vitu vingine kama hivyo, ina maana kwamba alikuwa tayari anataka tu kusamehe na haya mambo yapite, na angetaka pia alipwe faini, lakini kama katika mambo ya sheria angehitaji kulipwa faini kwa mambo ambayo yametokea, lakini still inakuwa kama vile ameuza picha zake ili apate pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kwa upande wake yeye kilikuwa hakijapendeza zaidi. Kwa hiyo in short ni kwamba hivi vitu vilimkosti kwa namna moja au nyingine, lakini yeye ameamua kusamehe yote hayo. Hicho ndo kitu ambacho alichosema Harmonize, amefunguka yeye mwenyewe kwa busara ya hali ya juu. So kuna mtu hapa amesema kwamba anaitwa Patrick Coson, amesema kwamba usamee wapi, ameweka maoni yake hapa kwamba usamee wapi, eti polisi kwa nia njema, acha uongo, yamekushinda, maana wewe unakurupuka, unadhani sheria unaijua, mwanasheria wako. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mbona unaongea unatia huruma sana. Huyu anaitwa Fred Sonia Mosi 9. Na huyu hapa mwingine anaitwa MCL Pix amesema kwamba bwana, watu kama hawa ndio wanafanya waingie wengine wasibebwe. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ndo ukome kutongoza mama na mtoto. Huyu anaitwa Lala Umotoni. Na wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.